Huyu ni bondia kutoka Afrika Kusini na huyu ni mwalimu mmoja
Champion, inakuwaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
mkongwe anayetaka mabondia wengi tu kutoka Afrika Kusini.
Uko poa?
Tunakwenda kupigana kesho.
Kwa hiyo saa 5 bondia
Yeah.
Kesho ndio kesho.
anaingia za usiku huu.
Tuambie maandalizi yako chini ya Naccoz Team yamekuwa ni maandalizi ya namna gani na ni nini ambacho Watanzania watarajie kutoka kwa Oscar Richard?
Asante sana. Imekuwaje wewe na bondia yako mmechanganya ndege? Wewe umefika, Kiingereza kasoro.
Kikubwa hali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi mazuri dhidi ya timu yangu Naccoz Camp pamoja na kocha yangu la Majaa.
What happened?
Niko fit kama chuma na kesho ndo siku kwamba ng'ombe anenepi siku ya mnada.
You are here and your boxer is not here. I mean, was he confused because he's coming to fight Magoma?
Kwa hiyo waje kwa wingi, waje washuhudie jinsi ninavyomaliza kazi mapema na ndo zawadi kubwa sana kwa Mama Samia hii.
Tumezoea Naccoz wanapofika sehemu unajua kwamba kuna jambo linaenda kufanyika, lakini leo tumeona kimya kimya, kinyonge sana hii.
Leo kulikuwa tunachezesha draw ya mashindano ya Brother Mfaume Cup. Kwa hiyo nadhani saizi wanakuwa wanamalizia saizi. Nadhani kwa kesho tu nitauteka ukumbi kama ninavyotekaga. Kwa hiyo waje kwa wingi tu.
Juju, nyani mzee, ujue ukimwona nyani mzee ujue kakwepa mishale mingi. Na hiyo ina maana kwamba unayecheza naye kwa ni mzoefu na anajua mpinzani akija atamkwepa vipi, ataingia vipi. Mjipangaje kwenye hilo ikiwa kama njia ambazo tenda nazo zitagundulika mapema?
Kikubwa kwanza yule ni bondia mzuri na namheshimu nje ya ulingo na ndani ya ulingo.
Yaani kwa kifupi kasema uwe tayari kwa sababu kesho unaenda chini.
Ila mimi naheshimu kila nafasi ambayo ninayopewa kwa sababu nilopewa naye ni binadamu, kakaa na timu yake, anataka matokeo kutoka kwangu, na mimi nimekaa na timu yangu nahitaji ushindi.
Wewe unaenda chini. Yaani kwamba jamaa George akija, George anakuja kufumua Magoma kama Magoma, ndio alichosema yeye.
Nadhani anawakilisha nchi yake na mimi nawakilisha nchi yangu. Kwa maandalizi sina shaka, tumefanya vitu vingi mazoezini, maandalizi tekniki nyingi, nadhani hawezi kutoboa.
So.
Atakavyokuja ndivyo nitakavyompokea.
Asante sana.
Shukrani sana.